Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno subscribe na kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia mpenzi wetu wa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni juu ya penzi la bwana mkubwa Harmonize na mwanadada Posh Queen. Bana, ni penzi fulani hivi ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wamekuwa wakilizungumza venye ambavyo wao wanafahamu, wengine wakiwa wamelisifia, lakini wengine wakiwa kama vile wamekuwa wamechukizwa hivi baada ya chanzo ambacho kimepelekea kusababisha wawili hao kuanzisha mahusiano. Ifahamike kwamba bwana mkubwa DJ7 ndo alikuwa mpenzi wa mwanadada Posh Queen na kiukweli walikuwa na mahusiano ya ukaribu sana huku wakiwa wanapendana mno, lakini penzi la bwana mkubwa DJ7 liliingiwa na mdudu baada ya bwana mkubwa Harmonize kuonesha nia ya kumuhitaji mwanadada Posh Queen. Aliandika bwana mkubwa DJ7 kusema kwamba kiukweli watu wako wa karibu ndio masnitch, usipende kuamini, wamekuwa na ushauri mwingi, kumbe wana lengo la kukuibia mpenzi wako. Ni kauli ambayo akiwa anamaanisha kwamba Harmonize alikuwa na nia ya kumuibia Posh Queen wake, lakini kiukweli nia za Harmonize kiukweli zilitimia kwa sababu tumeona baada ya bwana mkubwa DJ7 kuandika hayo na kufuta kila kitu juu ya bwana mkubwa Harmonize, kiukweli Harmonize ameona sasa ndo ulikuwa wakati wa kuwa na mwanadada Posh Queen. Basi bwana mkubwa DJ7 aliona kwamba alivon juu ya mapenzi yao kati ya Harmonize na mwanadada Posh Queen ambaye alimvua, amini Harmonize alimvua bwana mkubwa DJ7 mpenzi wake na kuwa naye. Kwa hiyo bwana mkubwa DJ7 ameona ya nini ni bora ajishine out juu ya penzi hilo. Kwa hiyo aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba fanyeni mnayoyafanya, lakini naomba msinitag kwa sababu inakuwa kama vile sio vizuri, kwa sababu mwanamke ambaye nimeshaachana naye mimi, hasa mnafanya mambo yenu alafu mnanitag ili weje kwamba nione ambayo mnayafanya. Kiukweli sipendi juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii mkinihusisha kwenye mapenzi yenu. Mpaka sasa hivi fahamike kwamba Harmonize na Posh Queen ni mtu na mpenzi wake tena hadharani, hakuna kinachofichwa tena, kwa sababu Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anashare sana picha pamoja na video akiwa na mwanadada Posh Queen, na vile vile amethibitisha kuna ngoma ambayo ameiandika kwa ajili ya Posh Queen na ni ngoma ambayo ina hit sana, inaitwa The Way. Ni ngoma ambayo for sure Harmonize amemwimbia Posh Queen. Kuna mistari ambayo alikuwa ameizungumza. Kwa hiyo bwana mkubwa Harmonize kumbe kwa Posh Queen bana ni muda mrefu sana alikuwa anamuinda. Kiukweli ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Watu wengi wamekuwa wakisikitishwa juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii. Sasa mashabiki wamekuwa ni watu ambao wanazungumza venye ambavyo wanafahamu juu ya mahusiano hayo, huku wakiwalaani vikali sana Harmonize na Posh Queen kwa sababu kila mmoja amekuwa na tamaa kwa mwenzie, huku Harmonize akiwa na tamaa ya muonekano wa Posh Queen, akiwa ajali ule urafiki ambao wamekuwa kama ndugu na DJ7 ambao ameanza muda mrefu aliweka pembeni kwa ajili ya tamaa za kimwili kwa mwanadada Posh Queen. Lakini naye pia Posh Queen amejawa na tamaa kwa bwana mkubwa Harmonize kwa sababu DJ7 ni mfanyakazi wa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize ndo ana pesa kumzidi DJ7. Kwa hiyo amefuata pesa kwa bwana mkubwa Harmonize na wala sio mapenzi. Kwa hiyo kama vile wametengeneza usaliti hivi kwa bwana mkubwa DJ7, ni kitu ambacho for sure sio kizuri. Kwa hiyo mashabiki wamemcharukia bwana mkubwa Harmonize na kumwambia kwamba alichokifanya sio kizuri, ni bora angeendelea tu kufanya mambo yake ya muziki. Kwani wanawake mbona wako wengi ambao bwana mkubwa Harmonize alikuwa ametoka nao, kwa nini aende kutoka na mwanadada ambaye ni mwanamke wa rafiki yake? Ni kitu ambacho sio kizuri kwa bwana mkubwa Harmonize. Kwa pesa ambazo wanazo haikupaswa kujidhalilisha kwa namna hii, na hata vile vile mwanadada Posh Queen haikupaswa kwenda kutoka na rafiki wa mpenzi wake. Hata kama kwa namna moja au nyingine mmekosana na mpenzi wako, basi ni bora mtafute boyfriend mwingine ambaye atakuwa nje na rafiki yako. Kwa nini utoke na rafiki wa mpenzi wa, I mean, rafiki wa mpenzi wako? Ni kitu ambacho for sure haki make sense kabisa. Kwa hiyo mwanadada Posh Queen naye pia amefanya makosa sana kwa hiki ambacho alikifanya kutoka na bwana mkubwa Harmonize kumwacha bwana mkubwa DJ7 kwa ajili ya uhali wa kifedha. Ni kitu ambacho for sure mashabiki wamekilani vikali sana juu ya mambo ambayo yanaenea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Lakini kuna kipindi Harmonize alicrash hili swala na kusema kwamba hawezi kutembea na mzigo wa rafiki wake, lakini tunaona yale maneno ambayo ameyazungumza, kumbe alikuwa tu kama vile anajikosha hivi kama mziki ambao aliuimba yeye mwenyewe. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi kama vile mashabiki wengi wamekuwa kama vile hawapendi hiki Ambacho anafanya kwa sababu imekuwa kama vile huzuni au huruma kwa rafiki yake DJ7 kwa hiki ambacho amefanya. Kiukweli hakuna hata mtu ambaye anamuunga mkono bwana mkubwa Harmonize. Lakini vile vile tunaona amekuwa ni mtu ambaye anajali sana mapenzi hivi sasa kuliko hata kazi. Tumeona record label yake sasa hivi kama vile inayumba hivi, hatumsikii Ibra. Kwa hiyo imekuwa kama vile laana hivi ambazo anapewa na baadhi ya watu ambao walikuwa nao karibu, kwa sababu kila ambaye anaachana na Harmonize anaachana kwa ugomvi. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure sio kitu kizuri kwa upande wake. Kwa hiyo huenda ikawa labda hata muendelezo wa kazi zake huenda ukawa unafubaa au unafifishwa na baadhi ya manunguniko au malalamiko ya wale ambao wanakuwa nao. Ni kitu ambacho for sure haki make sense kwa bwana, I mean, kwa baadhi ya mashabiki na hata kwa bwana mkubwa Harmonize ni kitu ambacho for sure sio kitu kizuri kabisa kabisa ambacho anafanya. Ni time ya bwana mkubwa Harmonize kubadilika, afocus sana kwenye muziki, asifocus sana kwenye trending bana, kwa sababu huenda zikampoteza hapo baadaye, japokuwa yeye mwenyewe anaona kwamba trending kama vile ndo zinampa ustaa zaidi. Ni kitu ambacho for sure sio kitu kizuri kwa upande wake. Wewe mpenzi wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya bwana mkubwa Harmonize kumuibia mpenzi rafiki yake wa damu, tena ni zaidi ya ndugu? Nahisi kwamba hiki ambacho amekifanya bwana mkubwa Harmonize kwa ajili ya tamaa ya kimwili ni vizuri, na unadhani kwamba alichokifanya mwanadada Posh Queen kumwacha mpenzi wake kwa ajili ya Harmonize kufuata pesa ni kitu kizuri pia? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Tunakushukuru kwa time yako. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zita trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno subscribe, na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapost update zetu itakuwa rahisi kufikia mpenzi wetu wa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more information. Ciao.